Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share. Irene Uwoya. Hakika Mwenyezi Mungu anastahili pongezi na sifa lukuki pale linapokuja suala la uumbaji wa mwanadamu. Tazama jinsi uumbaji wake ulivyoinemesha nchi kwa uumbaji mzuri na wa kipekee kwa waridi huyu mrembo na pambo zuri la kuipendezesha dunia. Pengine hujawahi muona moja kwa moja, lakini je, kipi ukione doa kwa waridi huyu mwenye weupe wa kipekee na wenye kutia mwanga kwa maelfu ya mioyo ya wanadamu? Mtazame Irene akiwa katika meza ya chakula. Hebu pepesa macho yako uone tabasamu lake lenye kutia marashi adhimu katika dunia hii. Mtazame Irene akiwa na furaha jinsi tabasamu lake. Irene Uwoya. Hakika Mwenyezi Mungu anastahili pongezi na sifa lukuki pale linapokuja suala la uumbaji wa mwanadamu. Tazama jinsi uumbaji wake ulivyoinemesha nchi kwa uumbaji mzuri na wa kipekee kwa waridi huyu mrembo na pambo zuri la kuipendezesha dunia. Pengine hujawahi muona moja kwa moja, lakini je, kipi ukione doa kwa waridi huyu mwenye weupe wa kipekee na wenye kutia mwanga kwa maelfu ya mioyo ya wanadamu? Mtazame Irene akiwa katika meza ya chakula. Hebu pepesa macho yako uone tabasamu lake lenye kutia marashi adhimu katika dunia hii. Mtazame Irene akiwa na furaha jinsi tabasamu lake uone tabasamu lake lenye kutia marashi adhimu katika dunia hii. Mtazame Irene akiwa na furaha jinsi tabasamu lake linavyoweza hata kushawishi kutembea juu ya maji pasipo chombo cha majini. Oh my God, tazama hata midomo yake mizuri na yenye mvuto wa kipekee. Kisha malizia na ua hili likiwa ndani ya nyumba kama mama wa nyumbani. Oh yes, hakika ukikosa kumtaja kwa sauti, basi moyo wako lazima uinue mdomo wake na kuita Irene Uwoya. Acha leo niishie hapa kuusemea machache moyo wangu kati ya mengi aliyojaliwa mrembo huyu, ambapo ingekuwa kwetu Mbeya basi bila shaka tungemwita the last queen of Nyakyusaland. Uone tabasamu lake lenye kutia marashi adhimu katika dunia hii. Mtazame Irene akiwa na furaha jinsi tabasamu lake linavyoweza hata kushawishi kutembea juu ya maji pasipo chombo cha majini. Oh my God, tazama hata midomo yake mizuri na yenye mvuto wa kipekee. Kisha malizia na oh yes, hakika ukikosa kumtaja kwa sauti, basi moyo wako lazima uinue mdomo wake na kuita Irene Uwoya. Acha leo niishie hapa kuusemea machache moyo wangu kati ya mengi aliyojaliwa mrembo huyu, ambapo ingekuwa kwetu Mbeya basi bila shaka tungemwita the last queen of Nyakyusaland. Uone tabasamu lake lenye kutia marashi adhimu katika dunia hii. Mtazame Irene akiwa na furaha jinsi tabasamu lake linavyoweza hata kushawishi kutembea juu ya maji pasipo chombo cha majini. Oh my God, tazama hata midomo yake mizuri na yenye mvuto wa kipekee. Kisha malizia na ua hili likiwa ndani ya nyumba kama mama wa nyumbani. Oh yes, hakika ukikosa kumtaja kwa sauti, basi moyo wako lazima uinue mdomo wake na kuita Irene Uwoya. Acha leo niishie hapa kuusemea machache moyo wangu kati ya mengi aliyojaliwa mrembo huyu, ambapo ingekuwa kwetu Mbeya basi bila shaka tungemwita the last queen of Nyakyusaland.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.